Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Katika taarifa ambayo nilizungumza jana mapema nikielezea nini kitakuja kutokea Syria ikibidi. Sasa ngoja nikusomee hii taarifa alafu uelewe kile nilikizungumza. Taarifa hii inasema hivi: maelfu ya watu wa makabila ya Waarabu kote Syria wanaelekea katika majimbo ya vijiji vya Damascus na Daraa ambayo inapakana na Suweida kusini mwa Syria, kufuatia wito kutoka kwa koo za Bedui huko Suweida baada ya kushambuliwa na vikundi vya wenyeji siku ya Alhamisi. Umeelewa hii taarifa? Narudia. Maelfu ya watu makabila ya Waarabu kote Syria wanaelekea katika majimbo ya vijiji ambavyo vya Damascus na Daraa ambavyo vinapakana na mkoa wa Suweida ambao upo kusini mwa Syria kufuatia wito uliotolewa na koo za Kibedui huko Suweida baada ya kushambuliwa na vikundi vya wenyeji siku ya Alhamis. Niliwaambia mwanzo ili mnakumbuka, vita ya Syria haiwezi ikapiganwa kwa staili ile Israeli anataka, haiwezi ikapigwa kwa staili hiyo. Nilisema vita ya Syria itavutia maelfu kwa maelfu ya makundi ya wapiganaji kuelekea kusini, na vita hii Israeli hawezi kuicontrol, hataweza kabisa kuicontrol. Hii ni vita ngumu sana kwake, hataweza kuicontrol ikilipuka, kwa sababu niliwaambia kitu kimoja, moja ya nchi za Mashariki ya Kati zenye silaha za kutosha ni Syria. Syria inapokea silaha kwa miaka na miaka, inapokea silaha na ina wapiganaji maelfu kwa maelfu wenye silaha. Halafu ukitazama kuwa asili ya mgogoro na vurugu inayotokea Sweda ndani yake ina ishara ya kikabila na kidini. Ukichukua jamii ya Druze ambayo kwa Syria unaweza kusema ni 700,000 ambao hawazidi milioni 1 ndani ya Syria, ukiunganisha na Bedui ambao sasa wanabeba nadharia ile ya Suni, ukienda kuweka total utaona kuwa Suni ni wengi ndani ya Syria. Sasa haya makabila ya Kiarabu ambayo yanaelekea Sweda ni makabila mengi ambayo yanajiconnect na Suni ambao wanaelekea kule. Sasa ndani yake ndio kuna makabila yale ya wanajihadi ambao hasa wana uhasama na Israeli, kuwa tunakwenda sasa kutimiza hilo. Lakini niliwaambia jana kuwa Syria si nchi kama Gaza ambao unaweza kuidhibiti watu kuingia, wataingia wengi. Sasa nadhani kuna alert imetoka kwa sababu Saudi Arabia kamwambia Marekani. Sasa ule muungano ule ambao huwa ninasema huu ni muungano ambao ukiamua kufanya jambo huwa linatokea. Muungano wa washirika wa Marekani wa Middle East ambao unawafahamu Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Uturuki, Imarat. Hawa wote wamemwambia Marekani hatukubaliani na Israeli kushambulia Syria. Hatukubaliani na Israeli kushambulia Syria, na tunataka vikosi vya jeshi la Syria viende Suweda kutuliza vurugu, watu wasalimishe silaha kule. Jana kulikuwa kuna mazungumzo ya simu ya muda mrefu sana kati ya waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan, Prince Faisal, kwenda kwa Marco Rubio, waziri wa kigeni wa Marekani, mwanadiplomasia mkuu wa Marekani Marco Rubio, kumwambia kuwa sisi hatutaki swala la Israeli, yani hatutaki Israeli kushambulia na tunataka vikosi viende kule. Haraka haraka Trump ikabidi awasiliane na Netanyahu, haraka haraka akawasiliana na Ahmad al-Sharaa kuhakikisha kuwa hili swala linakwisha na vikosi vya Syria vinaelekea kusini. Ni kama Israeli amerudi nyuma kwenye hili, na ndio niliwatolea ile taarifa ya jioni jana kuwa Israeli, kwa taarifa ambayo haikuwa official, Walikuwa wameruhusu vikosi vya Syria viweze kuelekea kusini. Yote hii ni kwa sababu kuna pressure ya wenye mamlaka. Mi huwa nawaambia mara zote, unaziona nchi tatu za Middle East, hata tuitoe Uturuki, chukua nchi tatu tu za Middle East, Imarati, Qatar, Saudi Arabia. Hizi nchi zina uwezo wa kubadili upepo wote wa dunia, una uwezo wa kubadili hali iliyopo Gaza wakiamua kwa vitendo, wakisema tunataka, tunataka, linatokea. Lakini wengi katika hizi nchi hawakubaliani kabisa na Hamas. Yani wao Hamas ndio shida kwao. Hizi nchi wao wana ugomvi na Hamas ambao kuwa hawajali watu wangapi wanakufa, mradi tu tishio la Hamas liweze kuondoka, kwa sababu unapo connect Hamas, ukiconnect Hamas, Hamas inajiconnect na Muslim Brotherhood. Ukiconnect Muslim Brotherhood, unaona tishio la Muslim Brotherhood limeziathiri nchi zote hizi za kifalme. Nchi zote hizi za kifalme kuanzia Imarati kwenda zote mpaka Misri, mpaka wapi, mpaka Muslim Brotherhood walifungiwa hapo Syria, walikuwepo, chama chao kikafutwa kabisa, lakini kimefutwa hadi kule nchi za kaskazini mwa Afrika, kitu ambacho ni kinawasumbua sana. Kwa hiyo wao wana shida hapa na Hamas, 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 Hamas. Angalia swala la Syria lilivyowekwa kwa haraka. Niliwahi kuambia kitu kimoja kuwa power ya Saudi Arabia duniani ni power ya ajabu sana, ambayo kuna watu hawaja realize, yani kuwa kuna watu hawajawahi kugundua kuwa kwa Mashariki ya Kati hakuna nchi ina nguvu ya maamuzi ya ulimwengu kama Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia unaweza ukasema kuwa ni kitovu cha uchumi wa ulimwengu, kitovu cha uchumi wa ulimwengu. Wakiamua kuichezesha dunia hivi sasa wanavyotaka kuichezesha, wataichezesha wanavyotaka. Wakati Ulaya wanasema tuna freeze asset za Urusi, niliwahi kuambia wakati wanasema tunachukua tena, ilikuwa wakati wa Biden akasema kuwa tutachukua mali za Urusi zilizo Ulaya na kwenye mabenki ya Ulaya zichukuliwe zile fedha ziende zikalipe madeni ya Ukraine na fedha nyingine apelekewe Ukraine kama msaada. Saudi Arabia alitoa kauli moja tu akamwambia, msithubutu, yani uamuzi wenu huu wa kugusa utapelekea sisi tuondoe uwekezaji wetu kwenye masoko ya Ulaya. Saudia nchi moja tu tutaondoa. Nani alithubutu kuzigusa pesa za Urusi? Mpaka leo ziko freezing na hakuna mtu alizitumia. Ziacheni, mtaziachia tu, lakini hakuna mtu kuzitoa wala kuzitumia. Ni nchi moja tu nimekwambia hapo, ni Saudi Arabia tu amegusa tu. Lakini ukiweka Qatar, ukiweka Imarati, ukamweka Saudia, wana uwezo wa kuimaliza vita ya Gaza within 24 days or 48 hours ikaisha, kwa sababu Israeli bila Amerika hawezi kwenda hata hatua mbili mbele.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.